Kama hao ndio tunasema akili itabidi tupime. Mwanangu akipenda Yanga inabidi ndio kwa Dr. Janabi. Akalalamika, nimepuliziwa, sijui nimewekewa vyumba kila kitu, umekula saba. Akaambiwa huyu ulimfunga kwako na wewe ulimpuliza. Ndio maana nasema kuna vitu mpaka saa hizi kuna mabomba hivi nyinyi pale Azam Complex kuna pharmacy pale. Wanalalamika, sio mimi zakaza kazi, mwenye uwanja wake analalamika. Wana dawa zao za kuongeza ongeza sijui misuli spidi. Ndio maana wanapolalamika kanifunga tano, mimi sikatai. Mimi nilianza kumfunga tano, sijaandika kwenye boxer. Ila kwa sababu huyu ni mkubwa kwenye kuzaliwa timu Simba na Yanga, sio unaposema wa mkubwa. Lakini mkubwa sio kuwa na maendeleo au mkubwa sio kuwa na mafanikio. Haiwezekani ukatangaza Chamazi mimi mzawa, alafu mua akaja kukopesha vyombo kanunua eneo hilo hilo. Sasa wewe una uzawa gani? Unapoueleza mpira na mafanikio yake, elezea kwenye process. Ndio maana mimi niliuliza sehemu ndogo, klabu gani inakuja kucheza na nyingine? Aidha hawa asali original wanakuja na mapipa watu hapa. Lakini ukicheza na Simba lazima, sio huyo tu, wengine hawataji hata tarehe ya kufika hapa, lakini akija na kula goli zake anaondoka. Toka tulivyofungwa sisi na makilikili, tulivyofungwa na makilikili wale, tulikaa tuka defense, tukaona mchezo wa mpira unafungwa popote.
Kuna watu wengine wanakuja na hala ubalozini kabisa, yaani hataki hata kulala sehemu nyingine, ubalozi wao na vile vile wanachezea chuma wanaondoka.
Leo hii huyu bwana kafungwa na wadogo zetu Tabora United. Mimi Tabora nimepiga. Na yeye alikuwa tunaangalia wote kwenye ofisi yangu pale. Huyu alikuwa anasema Tabora wana usajili hawajaenea. Wasoenea amempiga yeye tatu, mchezo wa mpira kawaida. Ndio maana nakwambia hivi, turudi nyuma tuangalie kwako kawaida. Kwa mwenzio hawajaenea. Na kufungwa huyu alishangilia Coast anasawazisha, niko naye huyu na soda alinunulia. Coast anasawazisha, sijapoteza mchezo ujue. Huyu bwana Yanga Africa. Huyu ujue ndo Yanga ambaye akifungwa kanipotea na Tabora tu. Kila nikimpigia simu na mteja niko Mburahati. Mburahati mpira unauona niko bize. Nikasema ini tutaonana. Tulivyoonana nikakutana naye. Nashukuru mashallah tunaishi vizuri. Lakini akiuelezea mpira ndio maana unaambiwa ukiwa muongo uwe na kumbukumbu. Mimi unapoelezea mpira Simba nakusikiliza na naangalia na umri. Kwa sababu huyu nabishana naye, kwa sababu umri nimempita kidogo. Ila angekuwa mzee angeniletea mambo ya 73. Simba unapoelezea Simba kumfunga Yanga, wewe umenifunga mara nyingi lakini sio magoli mengi. Magoli mengi mimi ndo nimekufunga wewe.
Mengi. Mimi nimekufunga mengi.
Unapigwa 6 triki ya Mzee Kibadeni mpaka leo nani kashawahi kupata hii?
Nimekufunga mengi. Mimi nimekufunga mengi. Na nikikuonesha rekodi hapa nilizonazo utasema ni za kutunga. Na ndio maana ili tusipoteze muda, sawa?
Twende kwenye mada.
Mimi ndo nilianza kukufunga magoli mengi wewe.
Sadaka. Ni mangapi?
Wewe ulikuja kunifunga mimi goli 1977, unanifunga goli 6.
Ngapi? Goli ngapi? Sawa.
Sawa? Sijui unanielewa?
Na hizi?
Na kusoma mpe fact.
2002 unanifunga goli 5.
Tano ulifungwa hivi?
Sawa?
Mashallah.
Kumbe shehe kufungwa tano.
Mimi nimeanza kumfunga goli 9, zikaenda 6.
Yazaliwa kipindi hicho.
Ndio yale nilisema.
Nauliza tano.
Nikionyesha rekodi hapa wataanza kusema sijazaliwa. Sawa?
Ndio.
Huyu ana mwanae. Sawa? Mwanae amemuona baba wetu Nyerere. Leo hii mwanae sana mzungumzia Nyerere. Kwa nini amzungumzie na wakati ya kumuona?
Namsoma.
Sawa?
Namsoma.
Na ndio maana mimi naongea kitu ambacho nakielewa. Blaza, sijui mimi nikuonyeshe. Eh?
Hizo 9 zipo eh?
Unajua mimi naongea na kitu ambacho kipo kwenye akili yangu. Sawa? Na ni kitu ambacho kwa
Akili yako akili ya Google. Hiyo akili ya Google hiyo.
sawa, hizi hapa.
Aha.
Hizi hapa. Sawa, hizi hapa. Nani kaanza kumfunga mwenzie hapa? Eh?
Ngoja wazizumu kwanza.
Nani ameanza kumfunga mwenzie?
Subiri wazizumu.
Aha.
Eh? Ongeeni waandishi wa habari nani? Ili wasikie na wengine.
Si unaona hapo Simba alianza kufungwa goli 9.
Goli 9. 1937 nimemfunga goli 9 bila. 1963 nimemfunga 6-2. Sawa, 1968 nimemfunga goli 5. 1977 Simba kanifunga goli 6 bila. 2002, 2012 Simba kanifunga goli 5 bila. 2023 nimemfunga goli 5-1. Sawa? Na ndio maana Mimi sasa ninachokizungumza, ndio maana nilisema mimi nikiongea ya kwangu watapaniki, ndio maana nimekataa.
Sisi tunahojiana.
Sawa sawa, ndio maana nimekataa sasa,
4 4 4 zile mbona andikwa hapo?
Basi tunahojiana.
ili nisinanilii.
Goli 4 goli 3 3 zile mbona uziandike?
Sawa, umenielewa? Mimi ndo nimeongoza kumfunga Simba magoli mengi, na mimi ndo nimeongoza kumfunga Simba mechi nyingi. Blaza, mimi nakuonyesha.
Sawa.
Tulia, usiende huko.
Usiende mbali. Usiende mbali, tunachelewa na sisi kuzungumza na wewe.
Mimi nakuonyesha.
Usiende mbali.
Umenielewa?
Si una TikTok? Usiende mbali.
Umenielewa blaza?
Usiende mbali.
Ndio maana wanaongea kwamba nina TikTok. Sawa.
Ndio.
Ila tuongelee mpira. Sawa. Sasa hivi Yanga haishikiki.
Asali wamelamba.
Yanga haishikiki. Mimi nimewafunga mechi 4 mfululizo.
Ila wamelamba asali.
Haijawahi kutokea. Blaza, sijui unanielewa? Sawa, haijawahi kutokea duniani. Sawa, mtani kumfunga mtani mwenzake mechi 4 mfululizo. Hebu nikumbusheni. Inawezekana mimi nilikuwa sijazaliwa. Timu gani? Mechi 4 mfululizo.
Madrid na Barcelona haijatokea hiyo.
Katikati na kwenye zipu hivi.
1 2 3 4. Sio mfululizo. Ninazo hapa za Barcelona.
Real na Barcelona kipindi hicho Real hawashikiki, wanasajili wao.
Sawa. Ninazo hapa. Umenielewa? Mimi ndio nimemfunga huyu mpaka mashabiki wa Simba kuna mshabiki wao mmoja ameenda na crown mpya.
Wanasajili wao tu wachezaji wazuri wa nje. Alikuwa hamfungi Barcelona.
Ilikuwa ni namba D. Sawa, nyeu ya silver. Kakaa nyuma ya gari analia. Kwa nini Yanga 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 Yanga? Kipindi hicho Mayele ndo ninaye. Kwa nini huyu Mayele tu? Sawa. Na leo hii wamekuja kusema huyu Kamara kwa nini asingeacha ule mpira utoke nje? Ambao ndo golikipa wao wanamlinganisha na Diarra. Blaza, Diarra ni level nyingine. Diarra ameleta heshima hapa Tanzania. Diarra amewafanya magolikipa hapa Tanzania wajue jinsi gani ya kuchezea goli.
Jamaa anapata moto nyuma.
Sawa. Diarra ataondoka hapa Tanzania ameshaacha funzo kubwa. Sawa, Diarra akimwachia huyu golikipa wa Yanga namba 2 anamjua. Sawa, tayari aisha kwa kwenye golikipa wa taifa.
Hamna swali. Sawa. Huyu anamaliza huyo naye.
Mafunzo anatoa kwa Diarra. Diarra anagombania tuzo magolikipa watatu Afrika.
Arudi kesho, hapa kuna mali hapa.
Umenielewa?
Bora ongee yule.
Diarra,
Bora ongee.
Bwana. Aha.
unapozungumzia mpira usitaki kumuua yule anayekuletea heshima, anayekuletea funzo hapa Tanzania. Mpe nafasi yake.
Alisemaje kwanza?
Sawa, ili hata kesho wengine wakija wajue kumbe Tanzania ni nchi yenye amani. Tanzania ni nchi yenye ambayo inajua football. Sawa, usitaki kuikandia. Yanga ni timu bora sasa hivi Afrika. Inaingia popote, inacheza na timu yoyote Afrika. Yanga anacheza
Mkude unamsikia?
Labeka anamsikia vizuri sana.
na ana matukio yoyote ya kufunga.
Nasubiri maiki ikija.
Sijui ananielewa mjomba huyu.
Mkude unamuelewa?
Namuelewa kwa maelezo yake kwa sababu yanasemwa na masikio yanayanasa. Lakini kwenye uhalisia kuna vitu vile hakuna anayesema mkewe mbaya dunia nzima. Na mke ukimwacha ndio utamtia hila. Paka uliomfuga huwezi kumuua kwa watu, lazima umtafutie neno. Kama sio mwizi utasema hili linakula kuku la. Sina eleweka waandishi.
Yaani huyu
Naeleweka eh? Yaani paka umemfuga mwenyewe. Sasa ushamchoka, huwezi kumuua bila kumtafutia hila. Kama si hujamuita jizi utasema linakula kuku. Ili mtu aloliwa kuku wake akusaidie kumuua. Ndio mdogo wangu. Ndio huyu mdogo wangu. Upande wake lazima si ndo haki yake. Na ndo maeneo alipo. Lakini akielezea football. Brother Simba, mimi hujua alivyokuwa anamtaja na mtaja nani kipa Simba yule?
nani?
Kipa Simba yule.
Umjui golikipa wako?
Nataka umtaje tena kaka, naisikia raha sana unapomtaja wewe yule. Kamala. Yaani unapomtaja Kamala. Kuna mtoto mmoja Mluguru siku hiyo alikaa pale. Anaeleza wewe brother, wewe si Mkude ndio. Unaelewa maana Kamala? Nikamwambia nielekeze wewe. Kabla yeye anapenda Yanga huyo. Kamala Kiluguru imekwisha, nikamwambia marhaba, Kamala imekwisha Kiluguru. Lakini kauli mbiu ya Yanga inaitwa Yanga Imara. Yanga Imara maana ni Yanga imekwisha. Nikamwambia upande huu mbona usemi mdogo wangu au hiyo sio lugha Kiluguru? Akanikimbia baba.
Na mpaka leo sasa hivi akipita kama pikipiki ilokosa na mafuta. Wanakokota tu. Kama mpira unapouelezea, kila mtu anapoelezea upande wake, anapoelezewa Kamala, umeelezea Gine Finance. Kamala atakuja tena hapa kesho kutwa, tuna sisi Gine. Tusimame kwenye upande wa taifa tu siku hiyo. Lakini utamjua sisi tumewafunga Gine, Kamala hakucheza. Toka alipocheza sio wewe wala mimi. Gine hawajafungwa tena mpaka sasa. Golikipa Kamala. Mimi ninapoelezea golikipa Kamala, Gine hawajafungwa.
Hivi blaza, huyu Diarra huyu golikipa wa Yanga kafananishwa na magolikipa wangapi Tanzania?
Hakuna mwenye kipimo sahihi kwake.
Eh?
Ndio kaja.
Hakuna mwenye kipimo sahihi.
Manula tayari kasema Manula anamzidi, ambaye alivunjwa mbavu Manula na Aziz Ki. Mpaka leo hii Manula hawamweki hata kwenye hata na nilimsaidizi Manula kakimbia, wasema kauza mechi. Ayubu ambaye yule ni Makengeza, sawa, kalinganishwa na Diarra.
La credit.
Ayubu,
Ayubu anakuwa
Jamani.
sawa, golikipa wao. Ayubu kaondoka, Kamara kaja, bado tena Diarra huyo huyo analinganishwa tena na Kamara.
yala kipa yake beki ndio.
Hivi jamani, hamuoni kweli waandishi wa habari?